Kwa vitendo. Hivi kama tunasema Magufuli amefanya kazi nzuri, ndio Chadema kugombea? Sasa tuende tuwe tumejipanga, mimi na mkuu wa mkoa tukiwawakilisha, akiwakilisha serikali, nikiwakilisha chama changu, nikisimama mie ni kamati ya siasa, ni wanachama wote. Sisi tulishamaliza uchaguzi. Mgeni rasmi hapa, zungumza na wanachuo, Mwanza ni ngome ya CCM, hakuna atakaye kanyaga hapa. Lazima tuambie ukweli.
Kwa wana CCM, sisi tuseme kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na haki na kutakuwa na amani ya kutosha. Lakini vile vile niwahakikishie wanafunzi kwenye maeneo ya vyuo tutaendelea kudumisha usalama. Na kumbuka tulipata matukio moja Malimbe, tulipata tukio moja Bugando kwa bahati mbaya sana, lakini wote ni mashahidi kwamba sasa hivi maeneo haya ni salama sana, na kama kuna dalili yoyote tuendelee kushirikiana na viongozi wenu kupata taarifa, tuimarishe usalama. Lakini niwaambie tu tufanye kazi.
Mafanikio tuliyoyapata ndani ya miaka hii mitano, tena tuyalinde mafanikio haya kwa wivu na uchungu mkubwa. Watu wabaya wanataka tuharibikiwe, turudi nyuma. Watu wabaya wanatamani kodi watu wakwepe. Watu wabaya wanatamani meli hiyo isifanye kazi ili wao wapate kazi hiyo. Watu wabaya wanatamani ndege hizi zisifanye kazi. Hatujasema za wenzetu zisifanye, tushindane kwenye biashara. Watu wabaya watatamani sana amani yetu ivurugike hapa ili tusipige hatua. Ndio maana hata shetani mwenyewe anatamani tuharibikiwe, akaleta korona.
Sababu seneti ya mkoa wa Mwanza ni watu ambao tunafanya vitu kwa viwango na ubora. Ndio maana unaona hawa watu wamekuwa kila tukio wakijitokeza kwa wingi. Tumekuwa tumejipanga kuweza kumdhamini Mheshimiwa Rais vijana wasiopungua 5,000. Lakini kulingana na changamoto za kadi walikuja vijana wengi sana, ila tukajikuta wameishia vijana 1,000. Kwa hiyo nikaona niliombe hili jambo kama mjumbe wa kamati kuu, lakini pia kama kiongozi wetu wa kitaifa, naamini wewe ni kiongozi hodari, jasiri, mwongoza njia, utaenda kulichukua kwa uzito na vijana wataenda kupata kadi za Chama cha Mapinduzi na wataenda kupata ujasiri wa kutumikia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Viva vijana, viva! Lakini ndugu mgeni rasmi, yako mambo mengi sana kule kwenye kikao cha kwanza tumeshaelezea. Na uongozi sio ubosi, uongozi ni utumishi. Kuna mambo mengi sana tumefanya nao vijana wenzetu. Tunajua tulipata changamoto ya ugonjwa wa corona katika nchi yetu ya Tanzania, ambaye jemedari rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipigana vizuri kabisa hiyo vita. Na hapa sasa kama vijana wa chuo na vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mwanza tumemwongezea jina kingine. Sio amiri jeshi tu mkuu wa nchi na sio rais tu wa nchi, bali pia ni Master of Corona. CCM oye! CCM safi! Ndugu mgeni rasmi, na pia nitumie fursa hii kwa sababu katika mkoa wetu wa Mwanza tuliweza kujipanga vizuri baada ya kupokea maelekezo ya Waziri Mkuu kwamba vyuo vyote kufungwa, kwa umoja na mshikamano tuliokuwa nao kupitia umoja wa vijana, lakini pia kupitia viongozi wetu wa serikali ikiwemo mkuu wa wilaya Nyamagana pamoja na mkuu wetu wa mkoa, tuliweza kufanya zoezi la kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao walikuwa ni yatima au wengine ambao walikuwa hawana fedha, kwa sababu ile zoezi lilikuwa ni ghafla. Tukashirikiana kwa pamoja pamoja na mawakala na wamiliki wa mabasi kwa ajili ya kwenda kuwasafirisha. Hii ni kazi ambayo imefanywa na vijana ambao tumepikwa katika Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumeandaliwa na Humphrey Polepole ambaye ni mlezi wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ila niwakumbushe vijana wenzangu, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ambao idara ya vyuo na vyuo vikuu ni sehemu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwa mwaka huu wa 2020 sote kwa umoja wetu twendeni tukazingatie eneo la kanuni ya Umoja wa Vijana, kanuni ya 7 fungu la kwanza la sisi tunatakiwa kuhakikisha malengo yote ya Chama cha Mapinduzi yanafikiwa.
Lakini ndugu yangu Comrade Humphrey Polepole, kwenye idara ya vyuo vya elimu ya juu nchini, sisi kama TAHLISO tumeendelea kupokea maelekezo na utekelezaji mwema unaosimamiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hivi tunavyoshuhudia, wabunge wetu hawa wa jimbo la Nyamagana Ilemela wametusaidia kuhakikisha serikali imepitisha bajeti zaidi ya bilioni 465 pesa ya mkopo wa mwaka huu 2020 na 21. Ni pesa za kutosha kabisa kuhakikisha kabisa kwamba wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini vinaweza kutekeleza.
Nikuhakikishie ilani ya uchaguzi ambayo tuliitoa na kuinadi 2015 mpaka 20 Imetekelezwa kwa kiwango cha kupigia mstari. Maana yake imevuka malengo yaliyokusudiwa. Hatuna shaka kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, mimi natoka Nyamagana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na bahati nzuri wako waneki wazito hapa. Jimbo langu huwa kuna kamsemo kidogo kwamba hapa watu huwa warudi mara mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi siangalii historia, lakini nataka nikuhakikishie tunakwenda kuweka rekodi mpya.
Lakini nataka nikwambie tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sisi kama wana Mwanza, kama wana Ilemela, tuko bega kwa bega na Dr. John Pombe Magufuli. Na tayari kwetu Ilemela tunasema tunaye 2020 tunaye JPM. Kwa hiyo wala hatuna shida katika hilo. Lakini kubwa ambalo tunataka kukuhakikishia, yaliyofanyika katika awamu ya tano hayana mfano. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu lolote likapotea. Na kwa sababu fursa zipo na vijana wengi wamepewa nafasi ya uongozi na wamehakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi zao vizuri, nikwambie tu na niwaambie vijana, nafasi na fursa zipo. Mwaka wa uchaguzi, vuteni fomu, lakini vile vile hakikisheni kura za Dr. John Pombe Magufuli zinajaa, madiwani hatupotezi, wabunge hatupotezi, ndio kazi ambayo ipo.
Wengi humu ndani ni viongozi, na ninaamini wote mlio humu ndani ni wana CCM, na ndio maana mmevutwa na mapenzi mkaamua kuja kujaza holi hii mkiwa wapenzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Ya CCM